Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na bado tupo katika haki za wanandoa, na haki ya pili za haki za mashirikiano ni haki ya husnu almuashara, haki ya muamala ulio mzuri, kwa sababu alhayatu azawjia ni sakanu wa mawadda, maisha ya ndoa ni maisha ya utulivu na ni maisha ya mapenzi, na nguzo zake na msingi ni alihtiramu almutabadil, lazima iwepo kuheshimiana baina ya wanandoa wawili, na isitoshe muraati alihsan, kuchunga kufanyiana ihsani wema, wasairi ala nahji alladhi rasamatuhu sharia, na kwenda katika njia ambayo sheria imeiweka na kuihakikisha kabisa. Kwa nini? Hata tuti atyabu athimar, mpaka yapatikane na uweze kuyaleta matunda yaliyokuwa mazuri kabisa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha waja wake, bal wenye ndoa wanaume, bimuasharati azawjati bilmaruf wa aujabu dhalika alaihim, kwamba wafanyie wema na wakae nao wema na wake zao. Wa aujaba dhalika alaihim, na akawalazimisha kwamba hili si jambo la sunna tu, bali jambo la lazima. Waashiruhunna bilmaruf, na mukae nao kwa wema na ihsan. Na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatha ala ihsani ilayhinna, amehimiza kuwafanyia wema wanawake, wa husnu muasharatihinna, na kukaa nao vizuri, aliposema akmalu lmuminina imana ahsanuhum khulqa wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, aliyokamilika katika waumini ni yule aliyokamilika katika iman, mzuri wao ni mwenye tabia nzuri, na mbora wenu ni mbora wenu kwa wake zake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi, wema ni kwamba mwanamme au mume asimletee madhara wala kejeli wala dharau mkewe, ikiwa kwa njia ya alqaul, ya maneno, au njia alfi'l, ya kitendo. Fala yasmaha ma yajrahu karamataha, asije akamletea kile ambacho kitamvunjia heshima yake au ikampotelezea heshima ya nyumba yake. Wala yukhatibuha bighalati wa jafa, wala asizungumze naye kwa ukali na kwa maneno ya ujeuri kabisa. Wala yadhribuha bighairi sababin mashru'in, wala asijakampiga kipigo ambacho si hakina sababu katika sheria. Kwa hivyo ala kuli hali ni kuwa kwamba antaj'ala zawjaha wa tahtarimahu, ni kumfanya kwamba mkewe awe naye amheshimu, amshukuru kwa matendo yake na mengi na ihsani yake, ili hii muamala au husnu muashara, uzuri wa kukaa pamoja na muamala mzuri uwepo baina ya wanandoa, kwa sababu ndio inaleta mapenzi baina zaujaini, baina ya wanandoa wawili. Na isitoshe fayamlau lhayatu lzaujiya huduan wa sakinatan wastiqraran wa saada. Kama ukiwa hivyo katika hali ya furaha na amani, basi ndoa itakuwa katika Umeijaza ndoa yako utulivu na mapenzi na utulivu na furaha na amani kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio haki ya mashirikiano katika swala zima la husnu almuashara, kukaa au muamala mzuri kabisa. Wallahu a'lamu wa ahkam.